Moto. So today it was just a reminder. Jesus Christ is here. Jesus Christ anatupenda sana na ako hapa tayari kuensure that you have life. Najua kuna time imefikia, like unaambiwa, unapata preachers wana preach kwa gari, unaweka earphones, hutaki kusikia. Okay? Mungu atakuuliza, utauliza Mungu, sikusikia vizuri. Atakwambia ile siku kwa gari uliona mtu akihubiri, ni mimi nilimtuma. Uko kwa nyumba yako unasikia redio ina preach, unazima. Mungu atakwambia ulisikia venye redio ilikuwa ina preach ukazima. That was me talking to you. Okay? TV inakuongelesha. Ukipita Facebook unapata kuna mtu amepost about God. Ni God anakuongelesha kwamba time imefika uchukue hiyo opportunity, uchukue nafasi uweze kumkubali Mungu. The time is right now. The time is now. Okay? Crusade zenye unaona kwa barabara ni God ametumana so that you can accept him now, because this is the time. Mayouth wanadedi saa hii. Huwezi kupata opportunity kama hii mzuri ya kukubali Yesu right now. Watu wanaenda, watu wanapotea, watu wanakaa kidnapped, watu wanapotea. Jesus Christ today will be your protector, your defender. Okay? So in anything you are doing, just remember God, okay? Remember that God is our Lord and Savior. And no matter what happens, let us always choose the cross of Calvary, because we have different crosses that people worship around. Hata Yesu akiwa anawekwa msalabani, misalaba ilikuwa tatu, okay? So the middle cross ndio cross ya Yesu. So wewe jiulize, ukiwa unapiganga magoti, ni msalaba ipi uwango unaiabudu? Ni msalaba ya yule mwizi ama huyu mwizi ama msalaba ya Yesu Kristo? Be very keen about that. Let us worship God together ili kesho tuweze kuishi tena. Today I feel so painful. Hakuna binadamu msafi, wote ni wachafu, lakini tunapata usafi kwa Yesu Kristo. The moment unapata Yesu Kristo, Yesu anaanza kukusafisha, Yesu anaanza kukutengeneza, anakufanya kiumbe kipya, anakufanya mtu mpya. So let us learn today to accept Jesus Christ, to give Jesus Christ a chance so that he can be our God and Savior.